Ndugu zako wa karibu. Iliposhuka hii aya, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kharaja Rasulullah, akawa ametoka mtume pale nyumbani kwao. Kutoka pale nyumbani kwao mtume kwenda Safa ni kama kutoka hapa na kabla ya kufika hapa Apala Pharmacy, ni kama hapa Apala Pharmacy. Mtume akatembea mpaka hapo. Alipofika pale, hata saida Safa, akapanda kwenye mlima wa Safa ambao hivi sasa umejengewa vioo. Mlima wa Safa watu hawapandi juu tena, lakini mwaka 90 na mimi nakumbuka mwaka 91, 92, 95 tumepanda juu pale, kwa sababu palikuwa pako free na palikuwa bado pako wazi sana. Sasa hivi sasa kumewekwa vioo, lakini vioo vyenyewe vilivyowekwa ni kwamba ule mlima unauona vizuri. Kuna watu wanachukua status pale, picha nini. Ala kule hali huwezi usimkataze mtu, sababu ni sehemu ya historia, mtu lazima ajisikie raha, lakini askari wanakuwepo pale. Sasa mtume akapanda juu ya mlima wa Safa, fahatafa, akawaita kwa sauti, ya sabaha, jamani kumepambazuka asubuhi, jamani habari za asubuhi. Faqalu, watu wa Maka pale mjini wakaulizana, man hadha alladhi yahtifu, huyo anayewaita watu kwa sauti ni nani? Huyo anawaita watu kwa sauti ni nani? Qalu, wakasema Muhammad, ni Muhammad ndio anawaita. Sababu Maka ina milima namna hii. Ile Al-Kaaba, msikiti wa Maka upo katikati, umezungukwa na milima, tofauti na Madina. Madina milima iko mbali, maanake kutoka pale msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda mlima wa Uhud kilomita 4.5 au kilomita 5. Sawa. Sasa hapo bado hujaenda kwenye milima mingine. Kwa hiyo Madina kuna nafasi kubwa sana, unaweza kukuta milima Madina ipo kama vile eneo la Kitumbini. Sawa, Madina hapa katikati au ni zaidi mpaka feri au kwenda Kigamboni. Wakati Maka milima ipo hapa, imezunguka eneo lote hili la karibu. Basi Mtume alipopiga wakasema ni Muhammad ndio anawaita watu. Fajtamau, wakakusanyika pale kwenye mlima wa Safa. Mtume yupo juu ya mlima wa Safa. Fajtamau ilaihi, wakakusanyika kumzunguka Mtume. Faqala, Mtume akamwambia, ya bani fulan, nyinyi ukoo fulani, anawaita kwa majina. Ya bani fulan, nyinyi ukoo fulani. Ya bani fulan, anawajua. Akataja koo, akataja koo, wote wamekusanyika. Mtume amepanda juu, wote wako chini. Mwisho akaita ya bani Abdi Manaf, nyinyi watu tumbo la mzee Abdi Manaf. Ya bani Abdul Muttalib, nyinyi familia mzee Abdul Muttalib, ubabani kwangu. Fajtamau ilaihi faqal, akawaambia, wanamsikiliza, akaambia araaitakum law akhbartukum, mnasemaje kama nikikwambieni anna khailan, kwamba kuna msafara wa farasi, takhruju bisafi hadha aljabal, yani huu mlima, yani kuna msafara unakuja chini, wanakuja kuwashambulia. Akuntum musaddiqi, je mtaniamini? Qalu, wakamjibu ma jarrabna alaika kadhiba, hatujawahi kukuona we ni muongo, tutakuamini. Qala, Mtume akamwambia, kama mnaamini kwamba mimi sijawahi kuwa muongo tangu ninazaliwa mpaka utoto wangu, ujana wangu, na mnanijua, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, hakika mimi nakuonyeni kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Hii ni hadithi katika Sahih al-Bukhari, ipo katika Sahih Bukhari, kitabu tafsir, babu sura tabbat yada abi lahab wa tabba, hadithi ya 4971, hadithi anasimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Faqala Abu Lahab, Mtume aliposema namna hiyo, Abu Lahab akasema, Mtume aliposema namna hii, aliposema namna hiyo, faqala Abu Lahab, Abu Lahab akajitokeza akamwambia, tabban laka, umeangamia wewe. Anamwambia Mtume, tabban laka ama jama'tana illa lihadha, yani huna kitu chochote ulichotukusanyia sote Umetukusanya kutuambia kwamba wewe ni mtume wa Mungu? Thumma qam, kisha huyu Abu Lahab akaondoka. Fanazalat hadhihi sura, ikawa imeshuka hii sura, tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abu Lahab na imeangamia, yani amelaaniwa Abu Lahab na amelaaniwa. Sasa falamma sami'at imra'atuhu, mkewe huyu Abu Lahab ambaye ni Ummu Jamil Arwa, aliposikia imeshuka sura imemtaja mumewe, fi zawjiha wa fiha min alquran, kwamba sura imeteremka imemtaja mumewe na imo katika Quran na mumewe ametajwa vibaya, ni amelaaniwa, ameangamizwa. Atat Rasulallah, yule mwanamke akaondoka pale nyumbani kwao akamfata Mtume. Alipomfata Mtume, wa huwa jalisun fil masjid inda alkaaba, Mtume alikuwa amekaa msikitini pale kwenye Alkaaba, akamfata Mtume. Wa ma'ahu Abu Bakari radhiyallahu anhu, Mtume alikuwa amekaa pamoja na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar tajiri sana, fanya biashara, shughuli zake za biashara zinakwenda, lakini wakati wote ipo na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na nyumbani kwake Abu Bakar unapapata wapi? Unakuja mlango namba 81, samahani, namba 88. Simama, zunguka toka 79 njoo 88, 88 iweke mgongoni kwako, alafu tazama mbele, utakuta mbele kuna maji yanaruka. Waarabu wanasema nafura, maji yanakuwa yanarukaruka yale, Waarabu wanasema nafura. Pale ndipo ilipokuwa nyumbani kwa Abu Bakar Siddiq. Masahaba wote Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali walikuwa wanakaa mjini. Sasa Abu Bakar amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Alkaaba, wa mahu Abu Bakar wa fi yadiha, yule mwanamke anamfuata Mtume, mkononi mwake ilikuwa nini? Fihrun min hijarati, kulikuwa kuna jiwe kubwa, jiwe kubwa yani amechukua jiwe kubwa anakwenda kumpiga nani? Mtume. Falamma waqafat alaihi, aliposimama mbele ya Mtume ili ampige lile jiwe, akhadha Allahu basaraha an rasulillah, Mtume akamuondoa macho yule mwanamke, hakumuona Mtume, hakumuona Mtume kabisa, akawa hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala tara illa Aba Bakar, yule mwanamke akawa hamuoni pale isipokuwa Abu Bakar, lakini Mtume yuko pale pale. Watu wanaopita pembeni wanamuona Mtume na Abu Bakar, lakini yeye anamuona Abu Bakar. Faqala, yule mwanamke akamwambia, ya Aba Bakar, we Abu Bakar, inna sahibaka, hakika huyo jamaa yako huyo, anamaanisha Mtume, qad balaghani, nimepata habari hapa mjini, annahu yahjuni, kwamba ananishambulia mimi, wallahi, kwa sababu wamraatuhu, na mkewe. Yeye nadhani anashambuliwa na Mtume, kumbe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha laana. Sasa akasema yule mwanamke, wallahi na apa, lau wajadtu, kama ningemkuta hapa, wakati Mtume yupo pale, lau wajadtu, kama ningemkuta hapa, la darabtu bihadha alfihri fa, ningempiga kwa jiwe hili kinywa chake. Maanake akimpiga kinywa hawezi kuongea tena Mtume. Sasa yeye akadhani kwamba yale ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, mwambie jamaa yako, inni la shaira, mimi ni mtu wa mistari, nikiteremsha mistari ya kumtukana atajuta, atajuta. Thumma nsarafat, kisha yule mwanamke akaondoka na jiwe lake, hakumwona Mtume. Na Abubakar akamwambia Mtume huyu, faqala Abubakar, Abubakar yule mama alipoondoka akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ama taraha raatka, hivi huoni kama amekuona? Ama taraha raatka, hivi huone kama huyu mama amekuona? Qala, Mtume akamwambia, ma raatni, hajaniona. Allahu akbar. Ma raatni, hajaniona. Laqad akhadha Allahu basaraha anni, Mungu amempofoa macho yake, hakuniona mimi. Wakanat rasula wakanat Quraish innama tusammi rasulallah mudhammiman yasubuna, walikuwa wanamtukana Mtume kwamba ana ugonjwa wa Kama ugonjwa wa kigugumizi, ana ugonjwa wa kigugumizi. Sasa yule mama alipogundua hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini alichomteremshia Abu Lahab kwa vurugu zote alizozifanya? Na yule mama nini alichofanyiwa na Mwenyezi Mungu? Abu Lahab, ndugu zangu, aliteremshiwa ugonjwa unaitwa adasa, unafanana na ugonjwa wa tauni. Aliugua ule ugonjwa Abu Lahabi, akatoka mwilini vipele, vijipu, akawa anaoza mpaka watoto wake wakamtenga. Mwezi mzima yupo ndani, mwisho akawa anatoa harufu, akafa. Alipokufa akabebwa kwenye mbao, watoto wake wakaenda wakamtupa pahala kwenye shimo. Walipomtupa kwenye shimo, wakawa wanaingiza mawe, wakampiga kwa mawe, watoto wake wenyewe wakampiga kwa mawe. Sasa pale Maka kulikuwa kuna eneo karibu na eneo la Jarwal. Nikizungumza Jarwal, wengine watakaoniona kwenye mitandao ama wanaoniangalia kupitia Mtoro TV online na Darsa TV online, unaposema Jarwal, katika maeneo ambayo kuna kitu ambacho watu hawakijui, sawa, lakini mpaka nikushike mkono mimi nikupeleke pale. Sasa kuna sehemu ile Jarwal palikuwa pameandikwa kabisa kabru Abi Lahab, kaburi la Abi Lahab, miaka wanasema ni miaka 250 iliyopita. Sasa watu wengi walipokuwa wakipita Waislamu katika umra, haji, kama ni njia walikuwa wakipita pale, wanachukua mawe wanalipiga lile kaburi, wanalipiga lile kaburi mawe, kiasi ambacho ikawa imekuwa ni sehemu sasa hivi sasa kama imepotezewa, lakini lile kaburi lipo linajulikana. Na pale Jarwal, sawa, kuna kisima ambacho Mtume alioga katika Fathu Makka. Kwa hiyo Abu Lahab akawa ameadhibiwa namna hiyo, akawa amekufa kifo kibaya. Ugonjwa unaitwa adasa, ni ugonjwa ambao wanachuoni wengi wameueleza. Sasa huyu mkewe, kitu gani kilichomfanya huyu? Allah subhanahu wa ta'ala anaambia, siku moja Mtume aliwakuta watu akaambia, ya ayuha nnas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha, hapana mola mwenye haki kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja, tuflihu, tuflihu, mtafaulu. Wakati Mtume anawaambia namna hiyo, subhanallah, wakati Mtume anasema namna hiyo, wa idha rajulun khalfahu yarmi, nyuma kuna mtu alikuwa anamfuata Mtume anampiga mawe, qad udmiya saqaihi wa urqubaihi, yani alikuwa anampiga mawe Mtume kwa nyuma, Mtume anatoka damu. Wayaqulu, anawaambia ya ayuha nnasu, nyinyi mnaomsikiliza huyo jamaa eti ni Mtume, innahu kadhab, huyo ni muongo, yani Mtume ni muongo. Sasa hata shekhe ukija ukiambiwa jina la ajabu ajabu, we kula tu, kula jiwe. Unaweza kuambiwa Sheikh Ubwabwa, Sheikh Pilau, unaweza kuambiwa Sheikh Makanzu, unaweza kuambiwa Sheikh Mishkaki, mashekhe, Sheikh Ubwabwa mweupe, sawa. Unaweza ukaitwa kama mzee wangu mmoja pale Magomeni, jirani yangu, mpaka anafariki, mpaka leo anajulikana kwa Darwesh Kisamvu. Kisa tu alipika kisamvu kwenye maulidi na watu wamezoea nyama. Sasa ikachangisha nyama hakupata, akaingia sokoni akanunua kisamvu, pika kisamvu na wali. Basi yuko kwenye kiriri pale juu, anaambia sallallahu ala Muhammad, watu wanaitikia sallallahu. Mtume kaswaliwa hajaswaliwa? Kaswaliwa, panaliwa kisamvu hapa. Basi mpaka anazeeka, mpaka anakufa, mpaka msikiti ni maarufu, msikiti wa Darwesh Kisamvu. Kosa lake tu alipika kisamvu kwenye maulidi, msikiti wa Darwesh Kisamvu, sio nyama, kisamvu. Sasa Mtume Musa alayhi salam aliitwa na ugonjwa wa tezi dume. Mtume Musa Na Mtume aliitwa Majnun, mwendo wazimu, aliitwa kahin, kohani, aliitwa shair, mpiga mistari. Sawa. Mtume aliitwa abtar, kwamba ni mgumba huyo, hazai, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam Mungu amemjalia kupata watoto saba, watoto sita kwa Bibi Khadija radhiallahu anha na mtoto mmoja wa kiume Ibrahim. Kwa nani? Kwa Maria al-Qibtiyya radhiallahu anha. Sasa anamwambia fala tusaddiquhu, msimwamini huyo. Faqultu, kuna mtu alikuwa pale ndio kaingia Maka, akamwambia man hadha, huyo ni nani? Wanasema kwamba tusimwamini muongo. Faqalu, akamwambia Muhammad, si huyo Muhammad, zama, anadai annahu nabiyu, kwamba yeye ni mtume. Wa hadha ammuhu, huyo anayempiga mawe huyo yuko nyuma yake anampiga mawe, ammuhu, babake mkubwa Abu Lahabi, yazumu annahu kadhab, ndiye anayedai kwamba mtoto huyo ni muongo, anasema mtoto ni muongo. Sasa Abu Lahab alipoona hawaelewi, qala, akaambia saharakum Muhammadun, hivi Muhammad amekurogeni? Amekurogeni Muhammad? Sasa mambo kama haya, huyu kafanya vurugu, kamsaliti mtume, kamtukana mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mkewe Ummu Jamil alikuwa anaeneza fitna pale Maka, anaeneza fitna pale Maka ambayo ni Namam, hamalat alhatab. Ndugu zangu, katika moja ya madhambi ambayo yatatugharimu sana kaburini, naomba mnisikilize vizuri sana, ni kufitinisha, kueneza fitna, watu wakamchukia mtu, watu wanamchukia muadhin, watu wanamchukia shekhe, ama unaeneza fitna mpaka ofisini mtu anachukiwa, anaachishwa kazi. Na fitna zimejaa sana maofisini, ofisi za Kiislamu, ofisi serikalini, za watu binafsi, kwa makampuni, masokoni, barabarani, fitna zimejaa. Sasa sikilizeni hii hadithi ndugu zangu, kilichompata yule mama na mtume alichokuja ukiona baadaye hapa Madina. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, marra biqabraini, mtume alipita siku moja pale Baqi kwenye makaburi mawili, kama vile unapita hapa Mwenye Mkuu, unapita kwenye makaburi mawili. Sasa mtume pale Baqi akapita kwenye makaburi mawili, jirani na makaburi mawili. Faqala, akawaambia masahaba, innahuma, hawa wenye haya makaburi, kaburi hili na kaburi hili, yuadhabani, hivi sasa wanaadhibiwa. Subhanallah, hivi sasa wanaadhibiwa. Wama yuadhabani fi kabirin, watu wengi ukiwaambia hawezi wakajua kwamba ni madhambi mazito. Bala, kwa nini? Innahu kabirun, ni madhambi makubwa. Amma ahaduhuma, ama hili kaburi la kwanza, fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu, anayatoa maneno mapipa anayapeleka Mikumi, anayatoa Mikumi anayapeleka Mburahati, anayatoa Mburahati anayapeleka Upanga, anayapeleka Mikocheni ama Oysterbay, anafitinisha. Sasa ndugu zangu, fitna inakwendaje? Hata mwanamke anapoingiza fitna kwa mwanamke mwenzie, aachwe, asithaminiwe, ajue adhabu ya moto anayo. Sasa Mtume akamwambia fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu. Wa amma al-akhar, ili kaburi lingine, fakana la yastatiru min bauli, ajikuwa hajilindi na mkojo. Tumeelewa ndugu zangu, alikuwa hajilindi na mkojo. Hadithi hii rawahu nani? Rawahu al-Bukhari fi kitab al-wudu, babu alladhi ba'da bab jaa fi ghasli al-bawl wal janaiz, babu adhab al-qabr min al-ghiba wal bawl, wa babu al-jarid ala al-qabr. Hadithi ya 273 kwa Bukhari, na kwa Muslim kitabu tahara, babu dalil ala najasati al-bawl wa wujubu al-istibra, hadithi ya 292. Hapa tunapata fundisho gani? Tahrimu namima, ni haram kufitinisha. Wa annahu min al-kaba'ir, wa annaha min al-kaba'ir allati tusabbibu li sahibiha al-adhaba fi al-qabr.
Fitna. Unakwenda ofisini kwa bosi, unasema bosi, huyu anafanya hivi ili tu ahamishwe pale, ama afukuzwe kazi, ama cheti chake hakiko hivi, basi ujue adhabu unayo.
Shamba huko. Sasa hawa wameadhibiwa kwa sababu ya madhambi mawili. Dhambi ya kwanza, kufitinisha. Anafitinisha maneno, anayapeleka maneno. Chukua mfano, mtu anaingiza fitna kati ya ndugu na ndugu. Mwingine anafitinisha mpaka wifi yake anaachwa. Wapo mawifi wa namna hiyo. Wifi anapeleka fitna mpaka kaka anamwacha mkewe, kisa tu yeye yule wifi hampendi. Haya yapo katika jamii yetu, na kuna watu wataisikia hii, wataiona hii audio, hii video, wafahamu ukifanya fitna mwenzako ameachishwa kazi, anatangatanga maisha, ama unapeleka fitna sokoni, magengeni, mpaka watu wanakuwa hawanunui kwa fulani, au kwenye frame za maduka huko, au kuna wengine mpaka kwenye stendi za mabasi, msiingie kwenye hiyo gari, njoo kwenye gari yetu sisi. Sawa. Sasa hii ni fitna, inaitwa namima, yani unayahamisha maneno pahala na kuyapeleka pahala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Qaf ambayo ni sura ya 50 aya 18, Allah akasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, yani mwanadamu hatamki lolote isipokuwa wapo malaika raqib na atid ambao wanamfuatilia, ni malaika wanaofuatilia. Kwa hiyo fitna yani inakuwa ni fitna ya maneno, inakuwa ni fitna ya vitendo. Na fitna nyingine inaingia hata mtu anapeleka fitna. Nimetoa mfano, natoa mfano kwa mambo ambayo ndiyo yapo. Wale watakaoona yamewagusa, nimewasema wao, basi wajue na wasema wao. Lakini kama sijakutaja jina usikasirike. Chukua mfano, dada anapeleka fitna kwa kaka yake, maneno makali mpaka wifi yake anaachwa. Sasa wifi yako kaachwa, kaka yako amuoe nani? Amuoe ala manake si dada unafanya fitna, kaka tushakwambia huyo hafai, mwanamke gani huyo, mwanamke gani? Kaka naye anajaa, anakuwa full tank mpaka maji yanamwagika kwenye tanki na hakuna wa kufunga lile bomba. Anamwacha mkewe. Haya, kisha mwacha mkewe, anamuoa nani? Inabidi muolewe wenyewe wambea. Haya, huyu naye mke mwenza anapeleka fitna, mke mwenza mwenzake aachwe, ima ni bi mdogo au bi mkubwa aachwe. Anafanya fitna kila namna. Huyu ni mtu wa motoni. Jamani, ni hatari. Wangapi wameachishwa makazi hivi sasa, wanadanga mtaani, wanapata tabu ya maisha. Sababu ya nini? Kuna mtu alipeleka fitna. Mtu amepeleka fitna. Yaani mtu anaambiwa kila siku njoo ripoti, kila siku njoo ripoti, ripoti, ripoti. Hata nauli ya kwenda kuripoti hana, sababu ya fitna. Fitna zimejaa. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu. Ni maradhi mazito sana na sana sana. Jambo lingine ndugu zangu, mkojo.
Huyu wa pili anaadhibiwa kaburini kwa sababu ya mkojo, mkojo tu. Ndugu zangu, uongozi wa Mwenye Mkuu, msikiti huu wa Mwenye Mkuu, unajua mwenzako kama anafanya kitu kizuri msifie. Mnaona mnapoingia kule sehemu ya washroom, Waarabu wanaita hamamati, sehemu ya maliwato kule. Yani kabla hujaingia kule washroom kuna maji yanatembea, dimbwi la maji safi, unakanyaga pale. Ina maana unakwenda kule, unaingia washroom, unavaa viatu, una miguu safi, na unatoka kule yale maji yanatembea, unakanyaga tena. Kwa hiyo mpaka unakuja hii sehemu ambao watu wanatawadhia, miguu yako ni safi. Hii yote uongozi kwa nini wamefanya nini? Wanajali ibada zetu ziwe, yani wao hawatoulizwa, wao wameshatekeleza wajibu wao. Ni mimi na wewe kulinda ile mali asili, tusiharibu mabomba, tuwe makini. Hivi kwa mfano, kama nyumbani kwako mabomba yameshaharibiwa mara tatu, na wewe ndio baba mwenye nyumba unanunua, una mind humind? Si unafoka? Lakini je, msikitini? Watachangisha tu. Kachangisha nyumbani kwako sasa. Na wewe kachangisha nyumbani kwako uone kama kuna mtu atakununulia bomba. Unaona? Sasa watu wengi tunapata tabu ndugu zangu. Ukienda chooni unakuta choo kinatoa harufu ya mkojo. Wallahi amesema Mtume Muhammad, wallahi naapa, wallahi naapa, wallahi naapa, huyaamini haya, subiri siku naingia kaburini. Umekufa wewe na cheche za mkojo. Yani unajisaidia kama uko petrol station, unachukua pipe mkonga tu chwa, unaingiza kwenye tenki ya bajaji au bodaboda, unatoa, alafu unakunguta tu. Wallahi kuna nyoka kaburini anaitwa Shujaun Aqra. Yule nyoka ameganda sumu hapa katika watu. Huyo nyoka anawasubiri hivi sasa, ni watu wapo duniani, tupo hai. Ndugu zangu, akina mama wa Kiislamu, akina baba wa Kiislamu, tuwe makini na mkojo, ni adhabu nzito sana. Sasa huku una mkojo na huku ulikuwa mfitinishaji, mbea, cha kubimbi. La ilaha illa Allah, cha kubimbi, hatari hatari ndugu zangu. Msimpe yule, achana naye yule, maana msimpe, achana naye, msimpe. Wasimpe nini? Wasimpe nini? Kwa hiyo ina maana kuna mtu ambaye sasa unapofanya kazi ya kufitinisha ujue unafanya kazi ya nani? Kazi ya mkewe Abu Lahabi ambaye ameadhibiwa. Na huyu Abu Lahabi amekufa kwa ugonjwa wa vipunye, adasa, vipunye ambavyo alifika pahala mwezi mzima hajatoka, akawa anaoza. Yani amemtukana mtume wa Mungu, umemtukana mtume wa Mungu, umemdhalilisha mtume wa Mungu. Na hapa ninataka kuwaambia wazi wazi, naomba niwe free, Allah ananiona. Ukinifikiria vibaya, shauri yako. Nataka kusema wale ambao wanaowatesa watu, ukamtesa shekhe, umemtesa mwanachuoni, wallahi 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 huchomoi, hutoboi. Hata baada ya muda, ipo siku utapata ugonjwa ambao haujulikani na utabakia kitandani tu. Huwezi kumchoma mwanachuoni, ukamwadhibu mwanachuoni, ukamtesa mwanachuoni, atateseka, atapoteza nguvu zake, hata nini, lakini na wewe one day my friend utajua. Abu Lahabi alioza. Ndugu zangu, kuna watu leo wana maradhi, wapo vitandani, wengine wanatoka funza hawajafa, sababu kuna watu waliwafanyia vibaya. Huyu Abu Lahab amekufa na ugonjwa wa adasa. Imamu Qurtubi anaueleza hapa katika tafsiri yake. Huwezi kumfanyia jambo baya mtu akakuacha. Ndugu zangu, nikwambieni, umeonewa ni kweli, umeonewa ni kweli, umeonewa, umesingiziwa ni kweli, umesingiziwa. Usipate tabu, sema ya Rabbi, nimeonewa. Na wewe ndio uliyempa jeuri yule, shughulika naye. Amenidhalilisha ya Rabbi, amenikosesha kazi, amenifukuzisha kazi, amenitenganisha na familia yangu, ya Rabbi, amenivunjisha ndoa, ya Rabbi, amenifanyia hivi. Hubaki salama. Mmenielewa Islam? Mmenielewa ndugu zangu?
Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri inshallah. Kwa hapa panatosha, mpaka kesho tena tutaingia katika Suratun Nasri, sura ya 112. Tutakwenda huko au sura 112 ambayo ni idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hiyo ni sura ambayo tutakayokwenda kuiangalia, ni sura 110, samahani, ni sura 110, na tutaangalia baada ya kushuka sura hii ilikuwa inambashiria nini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ndugu zangu, mimi naomba niwe free, naomba niseme, umehisi umeonewa, umedhulumiwa, umefanyiwa kitu kibaya, usipate tabu, chukua hiyo, soma Suratul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ipige hiyo sura mara 73, ipige sura mara 73. Kila ukifika mara 10 unamtaja yule bwana Mungu. Simjui, kama unamjua mtaje jina kimoyomoyo, mpigie kilinge, mwamkie saa 8 usiku, saa 9 usiku. Watu wamekuwa wabaya madhalim, watu mabaya madhalim, watu wanaua watu. Unamkaba mtu, unamdhalilisha mtu, unamtesa mtu, usipate tabu, chukua hiyo. Si kasema wewe Rusaganya unawafundisha, nawafundisha. Na wewe mwenyewe ukifanya mchezo na kutia chuma. Maana kuna watu wanajivunia madaraka ya dunia. Sawa? Wewe unajivunia madaraka ya dunia. Allah yuko pamoja na mimi. Allah, Allah, Allah aliyekupa hayo madaraka, aliyekupa huo ukubwa, mwanangu na kushotua, mwanangu utatoka dafu nyuma huku. Utakuwa unatembea dafu linatoka, na ukitoka unapiga vuvuzela huku nyuma. Yaani hii ndio iliyobakia. Kuna mijitu mibaya duniani. Unamdhuru mtu, unamtesa mtu, unamfukuzisha mtu kazi. Chukua hiyo, chukua bure hiyo. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ukifika ka'asfin ma'kul unaikariri mara 33. Ka'asfin ma'kul, ka'asfin, yani Allah akawajalia kama majani yaliyomeng'enywa na mnyama. Umepata kuona kinyesi cha kiboko? Kiboko kinyesi chake ni kama kisamvu kilivyosagwa. Kwa hiyo ndio ka'asfin ma'kul. Kwa hiyo mtu yoyote anayekufanyia ubaya, chukua hiyo. Yes, mbabe. Si mbabe, wote kwa mbabe kwenye Qur'an. Na Mtume amesema thalathatun la yuraddu du'auhum, hadithun sahih. Watu watatu dua yao haikataliwi. Endelea kurekodi tu. Oya, wewe warushie hiyo. Sawa? Wale ambao wanajifanya mababe duniani. Sawa? Wewe warushie hiyo. Alafu kuna chuma kingine nitakileta tena inshallah. Moto huo. Sasa sijui kinatoka Ukraine au Urusi, utajua mwenyewe. Yaani hii ndio dawa ya watu wabaya duniani hivi sasa. Sawa? Hali inatisha. Unamuua mtu, unamtesa mtu, kwanza unamfukuzisha mtu kazi. Unapeleka fitna. Huyo vyeti vyake havifai, huyu bana yuko hivi. Ah, my friend. Saa 8 usiku, saa 9 usiku, Mtume anasema thalathatun la yuraddu duauhum, watu aina tatu dua zao Mungu hakatai. Wa kwanza almusafir, msafiri. Msafiri Sio msafiri anakwenda kusherehekea nini Simba au Simba Day au Yanga Day. Huo usafiri huo ukiomba hata ibilisi atakucheka na kunguru atakucheka. Msafiri ambaye kwa mfano unakwenda katika shughuli zako kutafuta riziki zako, unakwenda China, unakwenda Dubai, unakwenda kufanya, au unakwenda Mbeya, au unakwenda wapi, unakwenda kwa ajili, au unakwenda kuwatembelea wazazi wawili au ndugu zako au jamaa zako. Msafiri Muislamu. Wa pili, alwalidu liwaladi, mzazi akimwombea mwanae. Nawasikia watoto wenzangu jamani, tuliozaliwa, wale ambao bado mna baba na mama, wallahi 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 nnaapa, wallahi nnaapa, wallahi nnaapa, mama baba wakikuombea dua mbaya baada ya kuwa wamekunasihi, wamekuelekeza, wamekuletea rafiki zako, wajomba zako, mashangazi, wewe umekuwa jeuri, uchomoi mwanangu, utoboi, utoboi baba. Mtu wa tatu, mtu aliyedhulumiwa, aliyeonewa, hata kama anaabudu mbuzi, anaabudu ng'ombe, hata kama ana Mungu wake anamwabudu, lakini akisema Mungu wangu wa kweli nimeonewa, mwanangu utoboi. Chukua hii Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sawa, mara 73. Kila ukifika mara 10 unaweka nia, kila ukifika mara 10 unaweka nia, zile tatu za mwisho unaweka nia. Ukimaliza unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unataja shida zako. Angalizo, kama unahusika na uovu, ukiomba hiyo dua mwanangu inarudi kwako. Tumeelewana? Si mnacheka hivi? Lakini mwanangu wewe umekula kwako hiyo. Kama wewe ndio muhusika, ndio muhusika, ile ngoma inakwenda. Si unamjua nyoka? Nyoka anapokwenda akifika pahala hana pahala pa kupiga sumu, huwa anakwenda yule nyoka anajikunja, huwa anajitazama namna hii, alafu ile sumu inakuwa inatembea mwilini mwake. Ndiyo kawaida ya dua. Kama hujadhulumiwa kweli na hujafanyiwa baya kweli, basi. Lakini una uhakika kabisa kwamba nimefanyiwa baya, basi piga hiyo, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulinda kwa kila kitu inshallah. Hapa panatosha mpaka kesho inshallah tutakapokutana tena.